Pongezi za dhati kabisa zimfikie Zuchu popote pale alipo kwa kuweza kutuwakilisha vyema sana barani Afrika, lakini pia Tanzania tukiwa kama nchi ambayo Zuchu ndio anatokea, basi nadhani anapeperusha vizuri kabisa bendera yetu ya Tanzania. Mpaka sasa hivi hakuna ubishi tena kwamba Zuchu ndiye moja kati ya mastaa ambao wanafanya vizuri zaidi kwa kufuatiliwa na watu wengi zaidi, hasa katika mtandao wa YouTube. Na anazungumza haya kwa ushahidi wa kutosha kabisa baada ya hii chati kutoka inayoonyesha kwamba wasanii wa kike wangapi ambao wanafuatiliwa zaidi kwenye YouTube na Zuchu akiwa ameongoza. Kupitia chati hii hapa ambayo inaonyesha top 10 ya mastaa wa kike ambao wanafanya vizuri zaidi barani Afrika, tunaona namba 10 imeshikiliwa na Diana Bahati ambaye huyu ni girlfriend wa Bahati kutokea pale Kenya, msanii wa music huyu. Lakini namba 9 ikashikiliwa na Gucci kutokea kule Nigeria, halafu namba 8 ikashikiliwa na mwanamuziki kutokea katika kiwanda cha muziki wa Injili hapa nchini Tanzania, Rose Muhando. Namba 7 ikashikwa na Nandy, namba 6 Tiwa Savage, namba 5 Ayra Starr, namba 4 Ada Ehi kutokea Nigeria huyo pia, namba 3 Sinach kutokea pia Nigeria, namba 2 Yemi Alade, alafu namba 1 akawa ameikamata Zuchu akiwa na jumla ya subscribers milioni 3 kupitia ukurasa wake wa YouTube. Lakini pia Yemi Alade ana milioni 2 na waliofuata wote wana milioni 1 moja ukimtoa Sinach. Kwa hiyo Zuchu ndiye ambaye ameonekana kuwa ni mwanamuziki wa kike kutokea Tanzania mwenye subscribers wengi zaidi, na inaonekana pia wa Nigeria ni wengi wenye subscribers wengi zaidi na Watanzania pia. Kenya ameingia mmoja tu, lakini Nigeria na Tanzania ndio ime take over katika soko la YouTube barani Afrika. Tanzania wameingia watatu, wa Nigeria wameingia sita na Mkenya mmoja. Nandy yeye bwana ameshika nafasi ya 7, na nadhani hii ni kutokana kwamba Nandy mara nyingi amekuwa haposti sana kwenye ukurasa wake wa Instagram. That means kwamba haachii ngoma sana kwenye Instagram yake, Instagram kwenye YouTube guys. Haachii ngoma sana kwenye platform zake kwa ujumla ikiwemo YouTube, na ndio maana pengine amekuwa hana subscribers wengi, lakini huenda ikawa nguvu ya management ya Zuchu ndio ambayo imeweza kumboost kufika hapo alipo, na Nandy akiwa kama msichana ama mwanamke ambaye anajitegemea mwenyewe katika hizi kazi kuweza kufika hapo alipo ni jambo kubwa sana, yani si kitu cha masihara kiukweli. Na ukiangalia hata kwa upande wa wanaume, huenda ikawa Nandy amewabiti wanaume wengi sana katika swala zima la subscribers huko YouTube, na anaendelea kufanya vizuri sana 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 kupitia ukurasa wake huo hapo wa YouTube. Unajua kuwa na numbers nyingi sasa hivi ndio kila kitu. Ya, kwa hiyo kama wewe una subscribers wachache, una followers wachache, kidogo inakuwa ni ngumu watu kuamini kwamba wewe umeshatoboa kiivo. Lakini siku hizi bwana, ukiwa tu na numbers basi jina lako linakuwa kubwa zaidi. Lakini tukirudi kwa Zuchu ambaye yeye mara nyingi amekuwa yuko busy mno mno, na ndio maana hata swala la kuzaa na kuolewa sasa hivi ameona kwanza aliweke pembeni aweze kusimamia career yake, bwana, aweze kujitafuta na kujipata, and then mambo ya kuolewa na kupata mtoto yatakuja kufuata. Ndio ameweza kushikilia nambari 1. That means kwamba katika maisha yake kwa sasa hivi kitu ambacho anakipa kipaumbele zaidi ni muziki, kazi, career yake kwa ujumla, halafu vitu vingine vitakuja baadaye. Pengine hiyo ndio imekuwa kitu ambacho kinampa nguvu ya kuendelea mbele. Lakini pia management, ukiangalia Diamond yuko na strategy za biashara ya muziki sana, kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kwa Zuchu kuweka wazo lake, Diamond wazo lake, management ikaweka wazo pia, and then wakasababisha mtu kwenda mjini zaidi, yani mtu kupata numbers nyingi kwenye mitandao na vitu vingine kama hivyo, na mwisho wa siku kupata hela nyingi pia, kwa sababu mwisho wa siku kinachotafutwa hapa ni maokoto, unajua. Yeah, sio tu views pamoja na subscribers, lakini pia maokoto yapo. Kwa hiyo wako vizuri katika swala zima la biashara na wako serious sana na biashara, afu timu ni kubwa. Lakini ukiangalia kwa upande wa Nandy ambaye naye pia ameingia kwenye top 10, yeye yuko na timu yake ya kawaida tu ambayo anaenda nayo, lakini na yeye ameweza kuingia katika top 10. That means kwamba nguvu ya mwanamke kwa upande wake imeonekana na sio ndogo, ni kubwa kiukweli. Yeah, ni kubwa sana. Mwanamke kuwa peke yako, timu ndogo, alafu kuingia kwenye top 10 ya subscribers wengi, kuwa mtu mwenye watu wengi wanaokufuatilia Afrika nzima, nazungumzia nchi zote za Afrika kwa wasanii wa kike, aise, sio kitu kidogo. So Zuchu na Nandy wanastahili pongezi sana kwa sababu wamepeperusha vizuri sana bendera yetu katika mziki huu hapa Bongo Flava. Lakini pia Rose Muhando akiwa kama moja kati ya malikia, Amina akiwa malikia wa muziki wa Injili hapa Tanzania, maanake ameanza zamani sana tangu tukiwa makinda wadogo wadogo mpaka leo bado anaendelea kufanya vizuri na anakaa kwenye chat kama hivi, anastahili pongezi pia. Kwa hiyo tunawapa pongezi wote watatu Kwa kufanya vizuri na kuhakikisha wanapeperusha vizuri kabisa bendera yetu ya Tanzania. Sasa nadhani katika mchuano wa Zuchu na Nandy, nani anafanya vizuri zaidi hapa mmeweza kupata mwangaza kuona nani yuko juu ya mwenzie, japokuwa hatujazungumzia kwenye swala zima la mtu kuimba vizuri ama kufanya hiki vizuri, tumezungumzia kwa mtu mwenye numbers nyingi, si mnanielewa, mtu mwenye mashabiki wengi, maanake masubscribers wengi wanakuwa ni mashabiki. Ehe, so mtu kama sio shabiki yako hawezi kukusubscribe. Kwa nini akusubscribe? Kwa hiyo inaonyesha kwamba Zuchu amekuwa na mashabiki wengi zaidi kuliko Nandy. Yaani amempita Nandy mbali. Nandy ametupwa nafasi ya 7 wakati Zuchu yeye yuko nafasi ya kwanza. Si mnanielewa? So Nandy anachuana na Rose Muhando ambaye Rose ameshika nafasi ya 8 na wako level moja hivi. Niendelee tu kukukumbusha kwamba kwenye swala hili la muziki bwana, vitu vingi sana vinaangaliwa ikiwa ni pamoja na kipaji, unavyo appearance yako yani kwa ujumla, personality yako. Watu wanaangalia vitu vingi sana ili kuweza kukukubali, kukufuatilia na kukupenda vile vile, kwa sababu ukiangalia Gigy ni mwimbaji, anaimba music, lakini watu wamekuwa wakisema kwamba Gigy kuimba sio kivile, ila kwa kuwa ni ana personality ambayo watu wengi wanaipenda, yani ile personality ya kujikubali. Anajikubali sana na anapenda anachokifanya na anajiamini vile vile. Anaimba kawaida sana lakini anajiamini katika huo uimbaji wake, ndio kitu ambacho kinafanya watu wengi sana waweze kumpenda. Ukiangalia Gigy anaweza kawa anashika hata nafasi ya 200 huko katika wasanii ambao wana followers YouTube, kwa sababu sidhani kama hata amefika followers 300,000, wakati huo Zuchu ana followers 3 million. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo kwamba kufuatiliwa kunafanya vitu vingi sana. Lakini sasa Gigy wengi wanaompenda ni kutokea Bongo na ndio maana wamemsubscribe kidogo. Ukiangalia nje ya Tanzania, labda ni Watanzania wengine kutokea hapa Bongo, amini waliotokea hapa Bongo ama wanaojua Kiswahili na kufuatilia contents za Bongo ndio ambao watakuwa wanampenda na ndio hao ambao wameenda kumsubscribe. Lakini Zuchu watu wanapenda mziki wake kwanza kabla ya personality yake. Muone tofauti ulipo. Gigy watu wanapenda kwanza personality yake and then mziki wake unafuata, wakati Zuchu watu wanapenda kwanza muziki wake and then personality, muonekano, tabia na vitu vingine ndio vinafuata. Kwa hiyo nadhani kama kuna msanii mchanga ananisikiliza sasa hivi, utajua unataka nini. Yani hapo sasa utachagua mwenyewe unataka nini, watu waanze kukupenda wewe ama watu waanze kupenda unachokifanya. Na ndio maana kuna wasanii ambao tangu wanaanza muziki wamekuwa wakifunika sura zao tu mpaka leo hii. Kuna mwanadada mmoja kutokea nchini Marekani amekuwa yeye fashion yake ni kuweka nywele ndefu mpaka puani, kwa hiyo kinachoonekanaga ni mdomo wake tu, na watu wanazipenda sana nyimbo zake kutokana na kwamba wamependa kipaji na sio jinsi alivyo, yani sio muonekano wake. Ehe, so guys, habari ndo hiyo. Zuchu amejua kututoa kimasomaso. Anakwambia mwanangu kanitoa kimasomaso, ndo Zuchu amejua kutupeperushia bendera yetu vizuri sana. So hongera sana kwa Zuchu, endelea kufanya kazi nzuri, endelea pia kupambana na imani siku moja dunia itakujua vizuri sana. Mimi sina la ziada, nikutakie tu wakati mwema. Bye bye.